Hapo
Mawasiliano yako na Kusah yapoje?
Hayapo.
Hata kwa simu. Mtoto mtoto anamjulia vipi hali?
Hamjui kwa chochote.
Kikubwa huyo hahudumii.
Hahudumii. Mara ya mwisho kumhudumia mwanae ilikuwa lini?
Labda kabla hatujaachana.
Oh. Hata simu kupiga apigi.
Kuwasiliana tunaweza tukawasiliana, lakini ilikuwa muda mrefu. Ila sasa hakuna cha maana anachokifanya kwa mtoto. Sasa mawasiliano yao ni ya nini mimi na wewe?
Ruby, inavyosemekana ni kwamba mpaka kuondoka kuachana na Kusah, wewe ndio ulikuwa unalazimisha, hutaki kuachana naye.
Kulazimisha nini? Wewe unaroga afu bado unakaa hapo kwenye tunguli.
Sasa mbona wewe ndio ulikuwa unamlilia wanasema?
Kumlilia vipi?
Sasa unamwona kalogwa?
Afu sio tu kulogwa.
Ujitambue.
Sio tu kulogwa, sikuwa analia chochote babu, hebu niache.
Ulishawahi kumtafuta Kusah kwa ajili ya mtoto? Matumizi.
Sasa ninaachaje? Na uzuri nilikuwa nafanya hivyo kuondoa lawama kwamba sijui kuwahi kunipa nafasi na nini na nini. Nimempa na kashindwa kuitumia na nashukuru Mungu ikuepukalo lina heri.
Okay, sawa.
Na wasikilizaji tunaomba, yani kama mwenyewe amekuambia ndio kwanza kaingia kwenye kipindi cha mashamsham. Na kipindi cha mashamshamu mnakijua. Hatubakizi kilichopita, kipya tunaenda kote kote. Kwa hiyo nyie tulieni, sikilizeni mashamsham.
Hapa kaingia mashamsham.
Ruby tayari kashaingia katika kisima cha Sanawari. Asubiri kukoga tu. Umenielewa vizuri bwana? Sasa kama kaingia kwenye kisima anasubiri kukoga, sisi ndio waogeshaji wenyewe.
Ruby, nasikia ulikuwa unalalamika pia, ulikuwa mnaenda kwenye show, watu wanakupenda sana kwenye mikutano mingi unaenda kuimba.